Safi sana basi mtazamaji wangu wa Ugo Media. Kumbuka msomaji, katika Ugo Media this is the home of celebrities, msomaji, this is the home of entertainment, kuona kwamba tunakupa stories zote ambazo msomaji zinahusu wasanii, zinahusu maselebu wote ambao msomaji tutakuwa tunaangazia siku ya leo. Leo hii msomaji, katika taarifa hizi basi ninamwangazia zaidi mwanamichezo au msomaji mchezaji ambaye basi ameweza kuwa akicheza katika timu kadhaa, ameweza kucheza katika timu ya Manchester United tayari basi ameweza kuichezea timu ya Real Madrid na sasa hivi basi aliweza kusign contract na timu ya kutokea katika ligi ya kule Saudi ambayo inajulikana kama Al Nassr. Na mshirikia au na muangazia mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye msemaji leo hii basi kuna taarifa ambazo zimeweza kumhusu Ronaldo, na ikiwa msemaji wewe basi ni fani wa spoti ama msemaji unapenda zaidi basi mpira, na tumai kwamba unafahamu zaidi jina hili la Cristiano Ronaldo. Na msemaji bila basi kupoteza wakati, endelea kusubscribe katika channel yetu, gonga alama ya subscribe kisha basi uweze kubonyeza pale kengele, itakuwa msemaji inakujuza basi ujumbe tukiweza kupost basi video zetu, basi unakuwa kwanza zaidi kupokea taarifa kama hizi. Cristiano Ronaldo become the world first billionaire footballer. Msemaji huu basi ni jambo ambalo limeweza kuangazia zaidi mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye sasa hivi basi ana umri wa miaka 40, na msemaji imeweza kuzungumziwa kwamba Cristiano Ronaldo ndiye mchezaji wa kwanza zaidi kuwa bilionea, na msemaji inasemekana kwamba kutokana basi na net worth yake msemaji ambaye ni $1.4 billion, na msemaji pesa hizi basi zina angazia kwamba Cristiano Ronaldo anaweza kufanya investment, mambo ya sponsorship, na msemaji tunaona kwamba jambo hili limeweza kuwa likifanywa na shirika moja la media film Bloomberg, msemaji limeweza kuangazia zaidi mchezaji huyu kutokea katika taifa la Portugal. Leo hii msemaji kumeweza basi kupata deal mpya tena katika taifa hilo la Saudi. Kutokana na msemaji kwamba contract yake ilifaa zaidi ingeweza kuisha Juni mwaka huu, lakini msemaji tunaona kwamba akaweza kupata tena deal nyingine mpya na kusaini miaka miwili na miamba hawa wa Al Nassr. Na hii msemaji iliweza kutangaza zaidi kuona kwamba huenda basi Cristiano Ronaldo akaendelea zaidi kuweka mkwanja au msemaji kuweka pesa nyingi zaidi akiwa katika ligi hii ya Saudi. Kufikia hapo msemaji, sina la ziada katika meza yetu ya burudani. Msemaji, ningependa zaidi kutakia siku njema, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Ugo Media kupata taarifa kama hizi na zinginezo.